Area of argument, sehemu ambayo kuna mashindano, hiyo sehemu pia inavutia laana katika maisha ya mwanadamu. Sehemu ambayo ina mabishano, sehemu ambayo ina mashindano, sehemu ambayo watu wanafanya mambo kwa kushindana, sehemu hiyo huwa inavutia laana katika maisha ya mwanadamu. Pengine tuangalie maandiko matakatifu inasema nini kuhusu habari hiyo. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi 2 kubwa mstari mdogo wa 3, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Kitabu cha Wafilipi 2 kubwa mstari mdogo wa 3 inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Biblia inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Sasa sehemu ambazo zinachangia mambo ya kupingana pingana na kuvutana vutana ni kwamba kila mtu huwa anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Lakini Biblia inasema kila mtu na amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Sasa kila mtu atakapoanza kumuona mwenzake kuwa bora kuliko yeye, hii mivutano itaisha. Hii mashindano hii itaisha. Sasa haya mashindano yanaendelea kuwa mengi katika sehemu ambazo zinakusanya watu tofauti tofauti, ni kwa sababu watu wanapenda kujiona kuwa wa muhimu kuliko wengine. Na ndivyo maandiko imetuambia katika mstari huo, kila mtu na amuone mwenzake kuwa wa muhimu kuliko yeye. Sasa utakapoona mwenzako kuwa ni muhimu kuliko wewe, huwezi kuanza mambo ambayo inaitwa mashindano ama mabishano. Huwezi kuanza, yani area of argument. Where there is argument, there is always a curse in that area. Yeah, sehemu ambayo ina mashindano, sehemu ambayo ina mabishano, hiyo sehemu siku zote huwa inavutia laana. Sasa area of argument, ndio sababu tunapoendelea katika kitabu cha Wafilipi hiki 2 mstari wa 4 unasema hivi: kila mtu na asiangalie mambo ya kwake mwenyewe, bali kila mtu na aangalie mambo ya wengine. Na inaendelea ikisema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Sasa Kristo Yesu alikuwa anaangalia sana mambo ya wengine. Kristo Yesu alikuwa anawaona watu wengine kuwa wa muhimu kuliko yeye. Kristo Yesu alikuwa anajishughulisha na mambo ya wengine. Akiona kuna mtu pengine ameenda ni kama atalemewa, anamuinua. Akiona kuna mtu pengine anakaa ni kama anaenda kombo, anamrudisha katika njia ya Mungu. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Yaani hakuwahi kujiona kuwa yeye ni muhimu kuliko watu wengine, bali aliwaona watu wengine kuwa muhimu kuliko yeye mwenyewe. Na hiyo ndio ilifanya akaacha utukufu mbinguni, akaja duniani ili aje afe kwa ajili ya mwanadamu, baada ya kuwa mwanadamu alipotea pale katika bustani ya Edeni, ama alipoteza uwezo wake pale katika bustani ya Edeni. Hivyo ndivyo Kristo alivyofanya. Sasa sehemu ambayo ina kitu ambacho kinaitwa mabishano, sehemu hiyo huvutia laana. Jaribu sana kujiepusha na sehemu hiyo ambayo ina kitu ambacho kinaitwa mabishano. Hiyo sehemu inavutia laana katika maisha ya mwanadamu.